ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله عباد الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، كما ثبت من حديث أبي رقية ابن أوس، أبي رقية تميم ابن أوس الداري رضي الله تعالى عنه: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. والحديث رواه الإمام مسلم. Ndugu zangu, baada ya utangulizi na mukaddima huu, ni jambo ambalo halipingiki kwamba salama yetu sisi Allah na mtume wake wameisimika katika kuifuata njia ya wema waliotangulia, nikiwa nakusudia salafu salih. Na nikisema hivi, kumbe iko wazi sana na tutakwenda pamoja kwamba Muislamu kwa vyovyote itakavyokuwa ndani ya ibada zake katika Uislamu hatakiwi kufanya chochote katika ibada Mpaka awe na hakika kwamba ibada hiyo Allah alizungumza vipi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua vipi ibada hiyo, na alitoa maelekezo gani katika namna ya utekelezaji wa hiyo ibada. Lakini pia utazame kwamba salafu salih, wema waliotangulia, wao walielewa vipi na utekelezaji wao ulikuwa vipi. Sasa ukishapata hivyo, maana yake hautakiwi wewe kufanya tofauti na vile walivyofanya salafu salih. Hautakiwi ibada hiyo kuifanya tofauti na walivyoifanya salafu na salih. Kwa Muislamu lazima aishikilie manhaju salaf kikamilifu, kikweli kweli, na isiwe ni manhaji ya maneno halafu ikawa vitendo viko mbali na manhaju salafi na salih. Ndugu zangu, biidhnillahi alkarim, katika hutuba hii sote tusikilize kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa maelekezo gani katika hii dini ya Allah. Imethibiti katika hadithi ya Abu Ruqayya radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu Abu Ruqayya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alitueleza maneno yafuatayo. Maneno gani? Anasema Rasulullah alikaa na sisi akitueleza, akituambia ad-dinu an-nasiha, dini jama ni nasaha. Huu Uislamu kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ameuwekea nguzo ambayo ni imara sana. Nguzo hiyo ni nguzo ambayo waumini wanatakiwa kuitumia, nguzo ya wao kupeana nasaha. Maneno haya ni maneno ambayo yana uzito mkubwa, na uzito wake ni pale tunapotazama kanuni na misingi aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Mashekhe na wanafunzi wanajua kwamba katika misingi na kanuni za lugha ya Kiarabu kwamba huwa tunakuwa na mubtada na khabar, lakini asili ya mubtada ni kuwa ni maarifa na khabari ni kuwa ni nakira. Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Lakini sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katutoa kwenye asili ile ambayo ukitazama hadithi unaweza ukapata tabu kwamba kama imekosewa hivi, mbona mubtada ni ad-dinu ni maarifa, halafu an-nasiha ni maarifa. Unaweza ukasema pengine ni nati na manuti, halafu ukaharibu, au ni sifa na mausufu, halafu ukakoroga. Lakini hapa ndugu zangu, Mtume kutueleza au kutumia njia hii kwamba mubtada ni maarifa na khabar ni maarifa, maana yake sasa ulamau albayan au ilmu albayan, wanachuoni wa balagha wanatuambia ikiishafikia kwamba imetoka grama katika misingi ile kwamba mubtada ni maarifa na khabari kuwa ni nakira, ikaja na huku ni maarifa, basi hapo hiyo ni moja katika njia za hasru na kasru. Hasru na kasru maana yake kilichozungumzwa hapo kitabaki kwamba kama kilivyo na tofauti na hapo sivyo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alhajju Arafa, Hija ni Arafa, yani alhajju ni maarifa na Arafa pia ni maarifa. Kwa maana anatupa taarifa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukienda katika ibada ya haji kosa vyote, lakini usikose kisimamo cha Arafa, kwa sababu muhimili au msingi au nguzo ambayo haitakiwi kukosekana kwa haji ni kisimamo cha Arafa. Kisimamo cha Arafa ukatekeleza vyote, bado wewe hija huna. Fanya tawafu, njoo yaumu tarwiya huku Mina, baada ya hapo ukamis, ukaenda Muzdalifa, kesho yake ukaenda Jamarati ukarusha mawe, ukaja ukanyoa, ukachinja. Kwa nini? Kwa sababu ulikosa kisimamo cha Arafa. Sasa Mtume anasema alhajju Arafa, maana yake sasa kwamba kumbe hija ni kisimamo cha Arafa. Huku kwingine hata ukakosa kwenda Muzdalifa, utapigwa faini, chinja mnyama, funga, lisha maskini au kinachofanana na hivyo katika zile hukumu ambazo tunazijua katika ibada za haji. Sasa hapa Mtume atuambia ad-dinu an-nasiha, kwamba jama, hii dini haina namna nyingine, ili watu watengemae lazima wapeane nasaha. Ikikosekana nasaha katika dini, maana yake lazima watu wataharibika, lazima mambo yatakuwa yanakwenda hovyo. Sasa maneno haya Mtume aliyarudia mara tatu kulingana na uzito wake, lakini bado maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum walipoona mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza maneno ambayo falsafa yake ni pana, grama na misingi aliyotumia ni mikubwa, akamwambia Rasulullah, liman, hizo nasaha kwa nani? Mtume akaorodhesha akasema, lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmati lmuslimin wa ammatihim. Nasaha hizo alivyoorodhesha, lakini katika kuorodhesha akasema nasaha pia ni kwa viongozi au kwa maimamu wa Kiislamu. Wa hadha huwa marbatu farasi, hapa ndipo napopakusudia, ili dakika zangu zisiende. Napopakusudia ni hapa, nasaha kwa viongozi wa dini. Sasa maneno haya au nasaha hizo au ufafanuzi wa kipengele hiki isiwe sasa ni ufafanuzi wangu, bali tutazame ulama na wanachuoni wameeleza nini kuhusu kipande hiki, kwamba nasaha ni kwa viongozi pia wa dini. Hadithi hii ukienda kuitazama vizuri katika mtiririko wa hadithi ambazo alizikusanya al-Imamu Nawawi, hadithi ya saba, hadithi hii ya saba ndiyo ambayo ameipokea Abu Ruqayya. Sasa pia Al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika khidma na kazi aliyoifanya kubwa mwanachuoni huyu ni pamoja na kutoa maelekezo na ufafanuzi wa kina katika hadithi hizi ambazo alizikusanya Al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala ala al-jamii. Sasa imamu huyu anaeleza, anasema wanasihatu lilulama takunu biumurin, nasaha kwa wanachuoni Zinakuwa kwa mambo yafuatayo. Haya mambo ndiyo ambayo na mimi nataka Muislamu uyashikilie, kwa sababu yatakufaidisha na yatakunufaisha, bali yatakuwa ni msaada mkubwa sana kwako katika maisha haya, katika maisha haya ambayo Uislamu leo unavyokwenda, na kila siku tunakariri kwamba hii ni akhiru zaman, kwamba kila kukicha kuna watu wanaibuka, wanakuja na mitazamo tofauti na mitazamo ile aliyotuachia Mtume na mitazamo waliokuwa nayo maswahaba. Sasa nasaha hizi na maelekezo haya ukiyashikilia biidhnillah, maana yake yatakusaidia kwa kiasi kikubwa sana na hutotetereka biidhnillahi alkarim. Alawwal, jambo la kwanza Shekhe anasema nasaha kwa wanachuoni, mahabbatuhum, ni kuwapenda ulamaa. Sisi kumbe tunatakiwa kuwapenda, kwa kuwapenda ulamaa, kwa kuwapenda wanachuoni, kwa kuwapenda mashekhe wetu na walimu wetu. Hili ndilo jambo la mwanzo ambalo Muislamu unatakiwa kuwa nalo, ikiwa ni maelekezo sahihi ya Mtume kwamba dini ni nasaha. Shekhe anasema liannaka idha lam tuhibba ahadan fa innaka lan tataassa bihi, kwa sababu ikiwa hujampenda mwanachuoni fulani, bila shaka huwezi kumwiga, huwezi kumfuata, huwezi kusoma kwake, huwezi kumsikiliza. Na hata fulani na fulani akisema hafai, tayari, kwa sababu kwanza ulikuwa humpendi, moja kwa moja utasema kweli ni jitu la hovyo. Kwa hiyo nukta ya kwanza na jambo la kwanza ni kuwapenda wajuzi au wanachuoni. Lakini jambo la pili, maunatuhum wa musaadatuhum fi bayani alhaqi. Sisi lazima tuwasapoti na kuwasaidia hao wajuzi katika kuibainisha na kuieneza haki. Lazima sisi, yule ambaye ana uwezo ima wa kiuchumi, uwezo wa kifikra, uwezo wa kadha, lazima awe karibu na hawa wajuzi ili apate kuwasaidia kuweza kufikisha ile haki ambayo wameibeba. Niende katika nukta ya tatu kwa lengo la
Kufupisha ili ujumbe
uweze kukamilika. Jambo la tatu anasema adhabu an a'radhihim, ni kuwatetea au kuzihami heshima za wajuzi. Kinachotakiwa nasaha kwa hao viongozi wa dini ni wewe kuhakikisha kwamba unazitetea zile heshima zao. Maana yake nikisema hivi, tunajua wazi kwamba fukuto ambalo lipo na si la leo, kwamba pale ulipo yawezekana unasoma, pale ulipo yawezekana ndipo unaposwali swala zako au Ijumaa peke yake, pale ulipo ndipo ambapo umewapeleka vijana wako kusoma, lakini mwisho wa siku ukaambiwa kwamba yule mwalimu unayesoma kwake ni mtu wa hovyo sana. Na Kiswahili cha leo ambacho ndo kipo kwamba yule ni hizbi, unasomaje kwake? Yule ni hizbi, ni jitu limeoza. Sasa ikiishafikia hapo, maana yake wewe Msingi madhubuti unao wa nasaha katika dini ni kutetea heshima za wajuzi. Wa idha nusiba ila ahadin min alulama arrabbaniyin shay'un yustankaru fa alayka an tattakhidha hadhihi almarahil, ikiwa kimenasibishwa chochote kwa mjuzi fulani ambacho ni kibaya, sasa wewe unatakiwa ufuate hatua zifuatazo. Almarhalatu alula, hatua ya kwanza, an tatathabbata min nisbatihi ilayhi, kwanza upate kuwa na hakika kilichosemwa ndicho. Sheikh anasema fakam min ashya nusibat ila alimin wa hiya kadhibun, hivi ni mangapi ambayo yamewahi kunasibishwa au kuegemezwa au kusemwa dhidi ya mjuzi fulani, halafu mambo hayo yakawa ni urongo wa wazi? Ni mangapi? Fala budda an tataakada. Sheikh anasema lazima upate kwanza uthibitisho. Lakini anasema ukipata uthibitisho, anasema fantaqil ila almarhalati thania, nenda katika hatua ya pili. Hatua gani? Anasema anta taamala hal hadha mahallu intiqadin am la, hivi haya maneno ambayo yanasemwa kwamba shekhe fulani amepinda au ni hizbi au si salafi kwa sababu ana moja mbili tatu, hivi haya ambayo ni moja mbili tatu uyachekeche kwanza, halafu utazame ni kweli mambo haya, hata kama ni kweli anayo huyo mwalimu au huyo mwanachuoni au huyo shekhe, ni kweli mambo haya ni sababu ya yeye kuwa na kasoro mpaka kumtoa katika njia ya wema waliotangulia. Yani usiwe ni mtu wa kukurupuka, usiwe ni mtu wa kuburuzwa. Chekecha yale maneno utazame kwamba yamekaaje. Makiweza kuambiwa kwamba shekhe mwenyewe bado ni kikojozi mpaka leo. Sasa kwa kuwa ni kikojozi ndo amekuwa si salafi au ndo amekuwa ni hizbi au ndo wamtoa katika hii njia ya wema waliotangulia ambayo ndiyo tulioshikamana nao sisi ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo lazima uwe na tathabut, halafu na kuchekecha na kupima mambo. Lakini Sheikh anasema liannahu qad yabdu lilinsan fi awwali wahla, kwa sababu mara ya kwanza waweza ukayasikiliza maneno halafu ikawa umeona kwamba maneno hayo ni maneno, yani anna hadha alqaul muntaqadun, kwamba haya maneno mbona kama yamepinda hivi. Ukiyasikiliza kwa mara ya kwanza unaona kwamba ni maneno si ya sawa sawa. Huyu shekhe anachokizungumza kweli, huyu hafuati njia ya wema waliotangulia. Lakini shekhe anasema wa inda taammul, lakini unapoyachekecha vizuri maneno hayo, yara annahu haqqun, mwisho wa siku unagundua kwamba maneno yalivyokuwa ilikuwa ni haki tupu. Kwa hiyo shekhe anasema fala budda an tataammala, lazima maneno hayo kwanza uyachekeche kabla hujafanya maamuzi ya wewe kusapoti kile kinachosemwa kwamba fulani amepinda au fulani ni kadha wa kadha.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Almarhalatu thalitha, marhala au hatua ya tatu. Sheikh anasema idha tabayyana annahu laysa bimuntaqad. Sasa baada ya kuyachekesha yale maneno ukajua hizi ni porojo au maneno yaliyozungumzwa hayawi ni sababu ya kumfanya mtu awe ni wahovyo mpaka ifike mahala tena iwe haifai kusoma kwake wala hafai kusikilizwa. Ukiisha pata bayan baada ya kuchekecha kisawasawa, ukaona kwamba hii haiwezi kuwa ni kasoro kwa mjuzi kama yule. Sheikh anasema
Hasba ra'yika
anna ma nusiba ila alalim wa sahhat nisbatuhu ilayhi laysa bihaq, kwamba si maneno ya sawasawa yale ambayo yamenasibishwa kwake. Falwajibu an tattasila bihadha alalim, wewe una haki kwamba yawezekana moja kati ya mambo mawili haya maneno aliyozungumza shekhe, umepata hakika kwamba haiwi ni sababu ya yeye kutolewa, au umepata uhakika kwamba yaliyozungumzwa au makosa yanayosemwa anayo mwanachuoni fulani kwamba ni kweli ni makosa. Wewe sasa umeshapata ubainifu. Sasa unachotakiwa ni wewe kwenda kwa mwanachuoni huyo, ni wewe kumfuata mjuzi huyo. Watakul, kisha ukifika mwambie sami'tu annaka kadha wa kadha, shekhe amenifikia maneno kwamba umesema moja mbili tatu. Wa uhibbu an tubayina li wajha dhalika, na mimi naomba hebu unieleze vizuri kwamba ulizungumza hivi, ulitumia dalili gani, au ilikuwaje ukazungumza maneno yale, au ilikuwaje ukafundisha jambo ambalo pengine mbona wanachuoni wanasema hivi na hivi ulivyosema ni tofauti. Sheikh anasema tena umwambie huyo mjuzi, liannaka a'lamu minni, kwa sababu wewe ni mjuzi kuliko mimi, hebu niwekee sawa. Fa idha bayyana laka hadha falaka haqul munaqasha, Sheikh akikubainishia sasa una haki ya kuhoji, mbona kuna dalili fulani iko hivi, mbona wanachuoni wamesema hivi, mbona kuna kadha wa kadha. Anasema lakin biadabin, lakini iwe kwa adabu, wa ta'dhimin, na heshima kubwa, lahu bihasbi makanatihi wa hasbi ma yaliqu bihi, kulingana na hadhi na nafasi alionayo shekhe, uende kwa adabu. Lakini shekhe anasema sasa, ni maneno ya kumalizia, amma ma yafaluhu ba'dhu aljahla alladhina yatuna, ama mambo yanayofanyika leo kwa baadhi ya wajinga ambao wanakuja kwa mjuzi fulani, alladhi raa bikhilafi ma yaraun, ambaye huyu mjuzi mtazamo wake ni tofauti na mtazamo wa hawa wajinga. Shekhe ametumia lugha ya wajinga, yani baadhi ya wajinga wanakuja kwa huyu mjuzi ambaye yeye ana mtazamo tofauti kupitia adilla na kupitia maelezo ya ulamaa, yeye ameshika mtazamo tofauti na ambao wameushika hawa wajinga. Yatuna ilaihi biunfin wa shidda, wanakuja kwa mazingira ya ukali na kwa utovu wa adabu. Warubama nafadhu ilaihi warubama nafadhu aidiyahum fi wajhi alalim, Na pia wanaweza kumsodoa mwanachuoni, wewe tumesikia umesema kadha wa kadha. Waqalu lahu ma hadha alqaul alladhi ahdathtahu, hivi maneno yale ni maneno ya kuzungumzwa? Ni maneno gani umezungumza? Ni fatwa gani umetoa? Yakazungumzwa maneno ambayo Sheikh anasema yanaonesha wazi kwamba mzungumzaji hana adabu. Ma hadha alqaul almunkar, umeleta kauli mbaya, umeleta fikra mbaya, umezungumza jambo baya, umewapa wanafunzi kitu kibaya na msimamo mbaya, wamekuja katika mazingira ya namna hiyo. Wa anta la takhafu Allah, mche Allah na kinachofanana na hivyo. Sasa Sheikh anasema wa baada taamuli, lakini baada sasa ya kukaa, baada ya kukaa na ukachekecha sawa sawa kilichosemwa, tajidul alim muwafiqan lilhadith, unakuta kwamba huyu anayesemwa vibaya yeye ndo ameenda sambamba na hadithi inavyoelekeza. Ya subhanallah, yeye ndiye aliyepatia. Wahumul mukhalifuna, na hao wanaosema kwamba huyu amepinda kwa sababu ya kadha wa kadha, Sheikh anasema na wao ndio ambao wamekwenda tofauti na hadithi ilivyoelekeza, tofauti na vile Mtume alivyokusudia. Wa ghalibu ma yuta haula min ijabihim bi anfusihim, na mara nyingi mpaka inafika mtu kusema fulani amepinda, fulani kadha, ni kwa sababu ya kule kujiona, kule kuona kwamba yeye ametengemaa zaidi kuliko mwingine, yeye ni msomi zaidi kuliko mwingine. Wadhannihim annahum hum ahlu sunna, na pia dhana zao hao, dhana zao pale wanapodhani kwamba wao, wadhannuhum annahum hum ahlu sunna. Yani Sheikh ametumia annahum, yani angesema tu annahum ahlu sunna ingetosha, lakini kutuwekea dhamiru lfasli wa annahum hum ahlu sunna, kwa maana katika njia pia za hasru ni kutumia dhamiru lfasli kwamba ilivyo ndivyo na tofauti sivyo. Sheikh anasema na wao kudhani kwamba wao tu ndio ahlu sunna, alladhina ala tariqi salaf, tena wao peke yao ndio wapo katika manhaji ya salaf, njia ya salafu salih. Ni dhana, Sheikh anasema kwa kudhani kwao kwamba wao ndo wametengemaa zaidi na wao ndo ahlu sunna kuliko yeyote, na wao ndio ni masalaf au wanaofuata njia ya wema waliotangulia kuliko yeyote. Sheikh anasema wahum abadu ma yakun, wahum abadu ma yakun. Pia hii ni lugha imetumika nyingine, wahum, na wao hao, abadu ma yakunu an tariqi salaf. Ukiwatazama sasa vitendo vyao unakuta wako mbali na njia au na manhaji ya wema waliotangulia, wa ani sunna, na wako mbali na sunna, kwa maana wako mbali na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, bado maelekezo yaenda, lakini biidhnillahi taala itabaki nafasi ya mimi na wewe tena na tena kurudi kwenye vitabu hivi ili tuweze kustafidi zaidi. Lakini nachokusudia ndugu zangu, au kwa maelekezo haya, isifike mahala Muislamu ikawa ni mtu wa kuburuzwa, wa kuvutwavutwa na kukatishwa tamaa, bali kuelezwa maneno ambayo yatakufanya wewe uone kwamba pale ulipo sipo, kuona kwamba ibada zote ulizokuwa ukizifanya miaka yote kwamba ilikuwa Unapoteza muda. Laisa al-amru kadhalika. Tuwe ni watu wa kutaamal, tuwe ni watu wa kuchekecha mambo. Likizungumzwa jambo liweke haraka kwenye mizani, liweke haraka sana katika mizani. Ukisha lipima, mwisho wa siku itabainika na itakuwa imekaa sawa. Kama ulama wanatueleza maneno haya kwamba waweza kuona kwamba imekaa hivi, lakini kumbe huyu ambaye anakueleza maneno haya ndo yuko mbali na sunna, yuko mbali na manhaji salaf, bali yuko mbali na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turidhike na tutosheke kwamba mashekhe zetu tangu na tangu mpaka kuijua haki, mashekhe wamefanya kazi kubwa. Yaani ukisikia leo mtu azungumza, cha kwanza anachokitafuta ni kuharibu juhudi ambazo wamezifanya waliotangulia. Ili akishabomoa juhudi zao, manake yeye ataonekana kwamba yeye sasa ndo sawa na yeye ndo amekuja kutengeneza hii dini. Kama ilivyo marafidha na mashia, wao wamepambana vikali na nguvu yao kubwa ni kubomoa juhudi walioifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba walikuwa ni watu wa hovyo, hakuna walichokifanya, dini iliharibika kupitia mikono yao, moja mbili tatu, kwa sababu wanaamini wakiweza kuwabomoa masahaba, bila shaka itakuwa tayari wameweza kuwasambaratisha Waislamu. Lakini sasa leo pia atakuja kijana au atakuja yeyote ambaye ameibuka leo, cha kwanza anaanza na Sheikh Salim Barahiyan, lile jitu na lugha ambazo huwa wanazitumia kuonyesha kwamba huyu shekhe hakuna alichokifanya katika dini, hakuna alichokifanya katika dini, bali yote aliyoyafanya katika dini mpaka hapa tulipofikia leo, na sote ni mashahidi, lakini itaonekana kwamba ilikuwa ni batili tupu, bali ilikuwa ameweka misingi ya kuisambaratisha dini na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa kazi yake ni kusambaratisha manhaji ya wema waliotangulia. Hivi ndivyo ambavyo utaelezwa, na ukichukua haraka haraka utaona ni kweli, lakini wallahi ukikaa ukachekecha sawasawa utaona kwamba majibu ni haya aliyoeleza Al-Allama Ibn Uthaymin. Utaambiwa mashekhe akina Sheikh Ali Sariko, wakina Sheikh Yahya, sijui Sheikh nani, wale wote ni waharibifu na hakuna walijualo katika dini. Lakini wallahi ukitazama na ukachekecha utakuta kwamba huyu mwenyewe anayezungumza hivyo maarifa ima kayapata kupitia Sheikh Salim Barahiyan hafidhahullahu taala, au kapitia kwa mashekhe wa majengo, au kapitia kwa mashekhe wengine hao ambao wanaambiwa ni mashekhe ambao hamfai nyinyi kuwasikiliza. Lakini ndugu zangu, bila shaka siku zote tunasema kwamba chawa akimsikia jogoo anawika ili watu waamke wakaswali alfajiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba jogoo akiwika msizungumze maneno mabaya, la tasubu dik, msimseme vibaya jogoo, kwa sababu jogoo kazi yake ni kuwaamsha watu wakaswali alfajiri. Akisikia sauti ya jogoo awaamsha watu wakaswali, anaona kwamba ile sauti jogoo, mbona sauti yake kama haiendi mahali, si akae pembeni. Miaka yote anapiga kelele na sauti haifiki. Mimi ndo na uwezo wa kuitoa hiyo sauti vizuri, nikipewa hiyo nafasi watu wote wataenda msikitini. Chawa sasa pengine ajikakamua na yeye adhini au atoe ukelele, mwisho wa siku napata uwasho, kumbe afyonza damu apate kushiba, afyonza damu apate kushiba. Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-Islam wal muslimin, Allahumma ansur al-Islam wal muslimin, Allahumma ansur al-Islam wal muslimin. Allahumma aghithna ya rabbal alamin, Allahumma aghithna ya rabbal alamin, Allahumma aghithna ya rabbal alamin, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ya rabbal alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.